Hizi shule zote za sekondari katika kata zote hizi mbili kulikuwa hakuna shule yoyote ya sekondari, na hizi kata zilikuwa zipo mbali sana na shule ambazo za sekondari ambazo ziko katika kata zingine. Kwa sababu hiyo Mheshimiwa Rais akaliona hili, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na kutoa fedha, kwa maana kutoa fedha kila kata ilipata shilingi milioni 470, kwa maana ya kwamba kuanza ujenzi wa awamu ya kwanza wa madarasa na jengo la uongozi kwa maana ya ofisi au jengo la utawala. Na tumeona shule ile ya kwanza iliyopo Meserani ambayo tayari iko katika hatua kama hii ya umaliziaji, ambapo wamefika karibu asilimia 92, na tumefika hapa tunaona bado kazi hii kuisha kwa maana ya rangi na kazi na jengo la utawala. Kwa hiyo pia hapa Mswakini wamefikia hatua za mwisho za umaliziaji. Mmefanya kazi nzuri na kazi inaonekana. Lakini pia niwapongeze sana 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 idara ya elimu, kwa maana afisa elimu wa wilaya pamoja na mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri, lakini pia mkandarasi kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya. Inaonekana ni kazi nzuri. Lakini pia nitoe rai kwa mkandarasi kwamba siku zimebaki chache na sisi tunataka kuona shule imekamilika ili huduma zingine zianze kutolewa na wananchi waanze kufaidika na fedha ambazo zimetolewa na serikali.
Lakini kazi hii kwa jinsi tunavyokwenda nayo, na uhakika ndani ya mwezi wa 6 mpaka tarehe 30 tuna uwezo wa kukabidhi kazi, kwa sababu sasa hivi tumebaki na hatua za finishing rangi kabla ya kupaua ile kule.
Vilevile kama pamoja na yote hayo, mkurugenzi wa halmashauri pamoja na wataalamu wake walitumia jitihada mbalimbali kuhamasisha wananchi katika kujitolea katika miradi hii, ambapo pia wamehamasishwa kuilinda na kuienzi, kwani ni miradi ambayo ina umuhimu sana kwa taifa na ina umuhimu kwa jamii yao inayowazunguka, na ukizingatia itatatua changamoto ya umbali wa watoto kutoka kupata elimu.
Bado wataendelea kutoa ushirikiano mkubwa mpaka mradi huu utakapokamilika. Mradi huu wananchi waliipenda sana na pia wanaendelea kushukuru serikali kwa jinsi walivyoonyesha jitihada mkubwa kwa mradi huu mkubwa.
Kata yetu haikuwa na sekondari na maeneo yetu ni mapana, kwa hiyo tulikuwa tunapata shida kubwa sana kuwapeleka watoto shule. Mfano ukitoka hapa umpeleke mtoto mpaka Monduli Juu ni gharama kubwa sana ambayo pia haina tija kwa wazazi. Lakini naamini leo kwamba tumepata sekondari, zile gharama za kufuata shule mbali zimepungua, na sisi tunapokea kwa mikono miwili.
Kuna kisima kilichoko kijiji cha Mswakini chini, ambapo kisima hicho kiko tayari na kinasambaza maji mpaka kuna wilaya ya Babati na kiwanda cha Minjingu, sababu yale maji ndio yana uhakika. Na kesho kutwa tutakuja kufanya survey, yani usanifu kwa ajili ya kuyaleta maji mpaka hapa.
Mradi huu tumeupokea vizuri kwa mikono miwili. Tunaipongeza serikali kwa kuleta mradi huu karibu. Maana hiyo watoto wetu walikuwa wanasoma shule ya Lowassa, sasa hivi nafikiri watasoma hapa kwa ukaribu sana.
Shukrani yangu ifikie kwa Rais wetu Samia kwa upendo wake wa pekee. Kwa kweli kipindi cha nyuma watoto wetu walikuwa wanasoma mbali sana, tulikuwa na changamoto kubwa, ufaulu ikawa ni ndogo kutokana na umbali wa shule. Lakini kwa sasa hivi tuna raha kubwa, yani tuna matumaini kwa watoto wetu wataendelea kufaulu kwa wingi.